Watu ambao wameuza madini ya nchi hii walipitisha sheria kwenye bunge hili hili, na ndio maana inashindikana. Na hii ya Dr. Magufuli nazungumza, Mungu anasikia na watu wasikie, mtaniambia. Sasa Mheshimiwa, katika taarifa hii ya jana wamependekeza watu fulani fulani washughulikiwe, mawaziri, makamishna, mwanasheria mkuu Bwana Chenge, kina Ngeleja, kina nani. Naombeni niwaambieni kitu waheshimiwa wabunge, ili muwe na maarifa. Mtu wa kwanza kusaini mikataba ya madini na leseni za madini tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 94, Meja Jakaya Mrisho Kikwete. Leseni ya Bulyanhulu hii inayopigiwa kelele leo, leseni ya Bulyanhulu ya tarehe 5 Agosti 94 ilisainiwa na Jakaya Kikwete akiwa waziri wa maji, nishati na madini. Ya uraisi wakati ule hana kinga ya uraisi leo kwa huu kuhusiana na maswala aliyoyafanya wakati hajawa rais. Hana. Na alisaini leseni sio ya Bulyanhulu peke yake, ya Nzega, ya Geita. Hizo leseni Golden Pride Nzega, Geita Gold Mine ni zina sahihi ya Kikwete. Anaponaje? Kwa mapendekezo haya anaponaje? Kama mnataka kweli kushughulikia watu walioshiriki mambo haya, mbona mnachagua chagua? Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi leseni na hizi sheria, tatizo kubwa Mheshimiwa Spika, tangu mwaka 99 wenye kujua tumesema tatizo kubwa ni sheria za Tanzania. Sisi ni wanachama wa mkataba wa kimataifa wa kulinda uwekezaji, the MIGA Convention. Sisi tumesaini mikataba na nchi moja moja zenye wawekezaji Tanzania, nchi 26, mikataba ya kulinda wawekezaji hawa. Tumetunga sheria, sheria ya madini yenyewe, sheria za kodi za mwaka 97, sheria ya uwekezaji ya mwaka 97. Hizi za 97 zilipitishwa siku moja tarehe 26 Machi under certificate of urgency. Mheshimiwa Spika, kama kuna mchango utakaotoa kama spika na utakumbukwa, upige marufuku hii habari ya certificate of urgency.